Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Makamu Mwenyekiti, Rais wa Serikali ya Mapinduzi na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ndugu Rais wa Jamhuri ya Makamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Kamati Kuu, ndugu Mwenyekiti mstaafu na Rais mstaafu, wazee wangu wenye viti wastaafu, ndugu Waziri Mkuu, ndugu Makamu wa Pili wa Rais, wajumbe wa Kamati Kuu, wajumbe wa Halmashauri Kuu, wageni waalikwa na wajumbe wa mkutano mkuu. Nimepewa nafasi ya kushukuru, lakini si nia yangu kusema mengi. Ndugu mwenyekiti, wajumbe wa kikao hiki wanasubiri hotuba yako ya kufunga kikao hiki. Sote tunatarajia kwamba hotuba yako itakuwa hotuba nzito yenye kutoa mwelekeo na kutoa maelekezo. Kwa hiyo si vyema makamu wako akachukua muda mrefu. Pili, nichukue nafasi hii ndugu mwenyekiti, nikushukuru sana kwa imani yako na kushukuru kwa kupendekeza jina langu. Sina zaidi ya kusema asante sana, na ninakuhakikishia utumishi uliotukuka. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, nawashukuru sana kwa kura zenu nyingi. Asanteni sana. Nataka niwahakikishie kura mlizonipa sio ushindi kwangu, sikushinda mimi, imeshinda CCM. Dhamana mlionipa ni matumaini mlionayo kwangu kusaidiana na mwenyekiti na kusaidiana nanyi wana CCM wenzangu kukijenga, kukiimarisha Chama cha Mapinduzi. Niwaahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kutimiza wajibu wangu, lakini kutimiza matumaini yenu ambayo yametokana na kura mlizonipa. Watanzania wana imani kubwa na CCM, wana matumaini makubwa na CCM. Chama cha Mapinduzi kina ilani ya uchaguzi ambayo ni mkataba kati ya chama chetu na Watanzania. Kazi ya kutekeleza ilani ni kazi ya serikali. Wote ni mashahidi. Serikali inafanya kazi nzuri na kubwa sana ya kutekeleza ilani. Hatuna uwezo wa kufanya yasiyowezekana, hatuna uwezo wa kufanya miujiza, lakini tuna uwezo wa kufanya yale yote tuliyoyaahidi, na ninyi ni mashahidi kwamba yanafanyika chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimepata nafasi kwa kipindi cha mwaka mmoja na zaidi kufanya kazi na mwenyekiti na rais. Lazima nikiri kwamba pamoja na sifa zote alizopewa za uongozi na kazi nzuri anayoifanya, rais wetu ni kiongozi mtulivu sana. Rais wetu ana uungwana wa hali ya juu sana. Rais wetu ni kiongozi msikivu. Rais wetu ni kiongozi anayethamini kushauriana na kushauriwa. Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kuwa karibu na wananchi, kuwasikiliza wananchi, Kuzingatia mahitaji yao, kusikiliza kero zao na kuiagiza serikali kufanya kazi kwa matakwa ya wananchi. Sina shaka hata kidogo CCM itafanya kazi hiyo. Nilipoanza kuzungumza nilisema kwamba sote tunasubiri kwa hamu hotuba ya kufunga mkutano huu ya mwenyekiti wetu. Nisingependa kuendelea kuzungumza zaidi. Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa muda huu. Ndugu wajumbe, nawashukuru. Niwaahidi tutakuwa pamoja, tutafanya kazi pamoja kwa kadri mlivyotarajia kutoka kwangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunakushukuru Makamu Mwenyekiti kwa neno